Bwana, nikukumbushe tu sehemu ya kujipatia tiketi yako ni Manawa Outfit. Wanapatikana stendi ya zamani mkabala kabisa na ule mti mkubwa ambapo wanauza matunda kina mama, au sio? Lakini pia sehemu nyingine ni Ngoko TV. Wao wanapatikana barabara iendayo CCM mkabala kabisa na Rogers, duka la pembejeo, au sio mwanangu? Kwa shilingi 15,000 tu unaenda kujipatia tiketi yako, afu tunakutana usiku wa tuzo tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kaa.
Fresh.
Niko poa sana.
Abduli Danger, umechaguliwa kuwania tuzo ya photographer bora wa mwaka.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Nijisikia poa. Maana ndio sehemu sahihi ya kuonesha uwezo wako, pia watu wanatambua kazi yako pia.
Ni mara yako ya kwanza baada ya kupigiwa simu au kutumia message bana, wewe umechaguliwa kuwania tuzo ya photographer bora wa mwaka.
Ndio.
Ulijisikiaje na ulichukulia chukuliaje?
Kwa kweli nilifurahi. Maana hapo unaingia kwenye competition. Unajipima uwezo wako na watu wengine. Mi nijisikia poa sana. Kwa mara ya kwanza nilipopigiwa simu bana, umechaguliwa hivi 1 2 3 uwanie tuzo ya photographer, yani photographer wa mwaka. For sure nijisikia vizuri sana. Kwa maana naingia kwenye competition na watu wengine, nijipime uwezo wangu. Ndio.
Sawa kabisa. Bwana, kwenye upande wa kazi zako, unahisi ni kazi gani ambazo zimekufanya mpaka ukaonekana kama Abdul Danger wakaamua kuweka kwenye tuzo?
Hapo hivi wanaangalia nani? Wanaangalia picha unazopiga kwanza. Una post quality, card, color grading na pia wanaangalia vile touch unaifanya. Kwa hiyo ndio maana wameona na style kiingia kwenye tuzo.
Au sio?
Ndio.
Bana, kama Abdul Danger photographer bana, hemu naweza nikatambua vipi kwamba huyu ni Abdul Danger au hii ni kazi ya Abdul Danger? Nikitazama tu bana, nikutana labda na kazi Instagram, picha nini, huyu ni Abdul Danger. Bana, labda kuna signal yote au kuna sign yote ambayo kama inaonyesha mimi ukiona ukutana na hii kazi bana ni Abdul Danger huyu.
Huwa pia tunaweka logo. Logo ya kazi tunaweka pale, logo ya kazi ambayo inatambulisha kazi yako. Ndio.
Au sio?
Ndio.
Unadhani kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo, unadhani inaweza ikakufanya wewe ikakusaidia kupush kazi zako au itasaidia kwenye kinamna yoyote wewe kazi zako kwenda?
Hapo ukishachukua tuzo tayari unakuwa, yani wanakuwa wamekuimprove. Watu wanakuwa wanaona kazi zako. Kwa hiyo kupitia kupata tuzo unaweza ukagain, ukapata wateja zaidi. Hivyo.
Au sio?
Ndio.
Nadhani ndo mara yako ya kwanza kushiriki kwenye tuzo, si ndio? Unazungumzaje tuzo ambazo zimepita hapo nyuma na tuzo za mwaka huu?
Hapo sio msemaji sana. Hapo waliowania walipata na ambao walikosa hivyo.
Au sio?
Hapo siwezi kusema chochote.
Ikitokea kwa Abdul Danger bana ameishika tuzo bana ya photographer bora wa mwaka, itakuwa kwaje?
Itakuwa poa sana. Nitashukuru wateja wangu, maka wao, bila wao sina kumpiga picha tofauti nao. Nitashukuru sana. Pia nitawaalika zaidi tufanye kazi mbalimbali.
Au sio?
Events, birthday, ile kitchen party, send off, wedding, graduation na event zote zote tutafanya.
Bana, nasikia Abdul Danger bana amewashtua mafotografa wenzake bana baada ya kuambia bana nimechonga kabati la kutunza tuzo. Eh?
Hapana, hii kabati huwa ipo tu.
Au sio?
Hii huwa tunaona kama unavyoiona. Tunaweka background, tunaweka hifadhi vitu vidogo vidogo, makompyuta, kamera, huwa tunahifadhi. Sio kwamba tumeandaa kabisa, tumeandaa kabati ya kuwekea tuzo. Hapana.
Ndio. Au sio? Bwana, mimi nakubali sana. Nikukumbushe tu kwamba sehemu ya kujipatia tiketi yako ni Manawa Outfit, lakini pia ofisi za Ngoko TV. Bwana, mimi ni Kiligo 24 Mwamba Magharibi, mwisho wa reli. Ni follow kupitia Instagram page yangu official Kiligo 24 Mwamba Magharibi. Mimi nakubali sana, saluti sana.